Naitwa Daktari Hamisi Bakari Ali, ni kaimu mganga mfawizi katika hospitali ya Mbalizi Hospital. Ni kweli jana majira ya saa 3 kasorobo usiku tulipokea taarifa ya ajali iliyotokea Mbalizi, eneo ya Tarafani karibu na hoteli ya Tugimbe. Katika ajali hiyo tumepata waathirika 9 wa ajali hiyo. 4 walikuwa ni majeruhi na 5 walikuwa wameshafariki. Waliofariki ni pamoja na Bwana Mashaka John mwenye miaka 41 mkazi wa Mbalizi, Bwana Musa Msiani miaka 26 naye ni mkazi wa Mbalizi, Bwana Noah Jafeti miaka 26 mkazi wa Mbalizi, Bwana Shusa Mzumbwe miaka 45 mkazi wa Mbalizi na Bwana Jeremia Kennedy miaka 38 kutoka Mbozi. Marehemu wote wameshatambuliwa na ndugu zao na taratibu za kuwachukua na kufanya harakati za mazishi zinaendelea. Waliojeruhiwa ni pamoja na Bwana Emmanuel Makunganya miaka 47 mkazi wa Mbalizi na Bisara Mboto Makunganya miaka 45 mkazi wa Mbalizi. Hawa walitibiwa na kuruhusiwa. Wengine ni Bwana Shukrani Paulo Sigunza miaka 35 mkazi wa Mwanjelwa na Bwana Aledi Aledi miaka 28 mkazi wa Mbalizi. Majeruhi wawili bado wanaendelea na matibabu katika hospitali yetu.
Mimi nilikuwa nimekaa mazingira yale kwenye sheli pale kazi bure. Sasa nikawa naona kuna lori kama limegonga vipi na ice na bajaji. Na mimi nikawa nimeenda kwa ajili ya kumuokoa jamaa, alikuwa ameshatupa pale pembeni. Kwenda kumvuta vuta pale kumpakia kwenye bajaji. Kwa imekuja gari ya kubeba ile ya wagonjwa ile. Kwa huyu yule mwingine ambao ndio marehemu sasa, ndio nilikuwa naye mimi kwenye bajaji. Bajaji baada ya kuhama njia, yeye akawa tena ndio amekufa pale pale, mimi ndio nikabaki sasa. Nikawa nimepoteza channel na mimi pale, ile dereva kama ameshakimbia bajaji. Kuna sisi tena kama tuokoa watu wengine.
Saa 3 usiku nilikuwa hapo Tugimbe. Nilivyokuwa hapo nilikuwa na shida na boda boda hapo. Naingia tu ndani kuwashtua boda boda wanipeleke sehemu ambako nilikuwa nataka niende kulala. Dakika kama 2 hivi tukasikia mgumo wa gari. Tip. Gari ya kwanza ikapigwa, ikaja bajaji, ikaja na boda boda 2. Baada hapo tunapotaka kutoka sasa kuishangaa hiyo ajali, tukakuta gesi kubwa.
Kutana na kashikashi ya hii ajali baada ya nusu saa, mimi nimefika baada ya nusu saa hapa na kukuta watu wameumia, wengine ndio hivyo wamekufa. Kwa kweli ndugu zanguni, sisi kama wananchi wa Mbeya au wakazi wa Mbeya, changamoto ya ajali hii barabara kuu imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba hata tunashindwa hata tufanye nini, lakini tumejaribu kupaza sauti kwa upande wa serikali itusaidie hata barabara walau ya mchepuo kuwa na uwezekano wa kupita kwa malori makubwa na magari ya abiria na bajaji pia, lakini kumekuwa kimya sana na serikali haijatoa tabu. Watu wanapotea, watu wanaumia, watu wanapata vilema kuhusu hii barabara na kuhusu haya ya malori na magari ya abiria kwenye mteremko wa Iwambi huu imekuwa ni shida kwa kweli. Tunaombeni jamani, serikali, Mama Samia tusaidie kuhusu hii barabara.
Mida ya saa 2 saa 3 kasoro. Ili lori lilikuwa limetoka juu huko, lilikuwa linashuka. Kwa bahati mbaya lilikuwa limefeli breki. Katika kufeli breki linaposhuka, kweli alijitahidi ili apite aendelee na safari. Bahati mbaya kuna bajaji moja akajitokeza na kumfanya apoteze direction ya mwendo wake aliyokuwa nao. Ndipo akaanza kugonga gonga magari, aligonga Noah moja, aligonga na bodaboda mmoja, aligonga pia na gari nyingine. Kwa katika vitu kama hivyo hapo vimesababisha wabajaji wamefariki, bodaboda wamefariki. Tunashukuru Mungu wa kwenye gari Noah wengine wametoka wazima. Lakini kwa idadi kamili ya marehemu waliofariki hatuwezi tukaijua kwa sababu wengine walikuwa bado ni hali yao sio nzuri.
Nje nilikuta kuna lori limekunja kona kuelekea kwenye nyumba ya Tugimbe. Alafu mbele yake kulikuwa na Noah iliyopanguliwa kwa juu, na mbele yake kidogo kulikuwa na Hilux, mbele yake kidogo kulikuwa na bajaji na chilikuu, na kuna maiti zilizookotwa.
Tukawa tumekimbilia kuangalia wale waliopo ndani mle kwenye gari kubwa, tukakuta wapo wawili jamaa, ila wapoteza fahamu, bado ni wazima. Tukawa tumebomoa ile kioo, tukawa tunajaribu kuwatoa, tukawatoa wale wa jamaa wawili, fahamu ndio zikawa zinakuja. Bahati nzuri tukaweka pembeni. Tunapokuja hapa sasa, ndio imefika hii gari ya mchungaji. Mchungaji yuko peke yake ameganda hapo kwenye gari, hakuna watu. Tukawa naambia bwana, vipi, mbona umeganda hapa wewe? Na ajali imetokea sasa hivi. Akasema niko kwenye hii gari yangu hii. Mbona mzima? Akasema sasa mimi sielewi. Hii gari ukiangalia kibini yote ya juu imetoka, imebaki kifrati. Mchungaji umetoka. Unapoteje? Akasema bwana, mimi sielewi. Tunarudi tunamkuta mtu mmoja wa kwanza alisema boda boda kadondoka hapo, ameshakufa, mkono mmoja haupo. Tukajaribu kutafuta ule mkono hauonekani. Tunarudi tunakuta jamaa mwingine tena hapa naye amekufa. Tukauliza hao wametoka kwenye gari gani? Mchungaji akasema mimi sielewi, hata mimi sielewi. Baadaye tunarudi tukakuta jamaa mwingine tena pale ameshakufa. Basi tukawa tunahangaikia sasa wengineo kuangalia ambao ni wazima, tuendelee kuwaokoa, kuwakimbiza sehemu husika. Bahati nzuri askari walikuwa wanafika na ambulance ikawa inafika, ikawa inachukua maiti ya kwanza yule ubonge, wanamfahamu boda boda wengi sana, vijana walilia sana kwa sababu wanamfahamu karibu. Bahati nzuri gari ikawa imekuja ambulance. Baada ya hapo ikawa inawachukua wale marehemu wa kama wanne hivi, ikawa inapeleka hospitali ya Ifisi. Baadaye ikawa inaongezeka ulinzi, baadaye wakawa wametusimamisha, jamani sogeeni pembeni. Tukawa tunasogea pembeni, watu walijaa sana. Ila kwa mimi sasa, maoni yangu, naomba serikali iangalie kwa kina sana hii barabara. Awali yoyote mida saa 12 tena kuna ajali nilishuhudia, alimanusu itokee maeneo zebra, gari zinajiachia sana, hizi sehemu tena zinakuwa zina foleni sana muda mwingi. Hizi mteremko umekuwa ni wa ajali kila siku kukicha. Naomba tu serikali iangalie, mama yetu Mama Samia, tunaomba atuangalie kwa jicho la huruma sana. Mkoa wa Mbeya ajali nyingi zinatokea maeneo haya haya, ni kila siku kilio. Achepue gari hizi kubwa za maroli, angalau barabara iwe pembeni ya maroli ili angalau kuepua hizi ajali. Zimekuwa ni nyingi, zimekuwa ni tisio kwa Watanzania na kwa ujumla wote. Naombeni sana serikali kwa ujumla, ambaye kama serikali iko hapa isaidie ili tukio la ajali mara kwa mara hapa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.